Na ndicho kitu kimoja tulichofanya. Nilienda na mtaalamu wa TikTok. Nimeona TikTok kuna watu wanaenda kwenye utalii vivutio, wanaenda kuelekeza utalii wa ndani kwamba ni bei rahisi sana. Maanake Watanzania wanajua hivi vivutio bei ghali sana, kumbe wanaandika 10,000 kuingia, 8,000 mtoto, gari 23,000, 40,000 unaweza kumaliza kwenye baa, unaona, wakati unaweza kwenda kwenye vivutio. Kwa tulipenda vile, na mimi mwenyewe niliweza kuchukua video nyingi, sema nilibanwa na nafasi ya kutembea kwenye safari, kwa hiyo bado sijarusha nyingi. Kwa mwezi wa 7 nzima mtadhani bado nipo Tanzania Kusini nitakavyorusha. Baada ya Mpanga Kipengere tukaenda Ruaha. Ruaha kuzuri tu, kuzuri. Niliona duma, nilikuwa sijawahi kuona duma. Wengine hawakuona, ni mimi tu. Na sio mimi, nina shahidi. No, nina shahidi kwamba niliona. Kuna wawili tu tuliona duma, then tukaona chui. Mimi nilikaa miaka 10 mpaka nione chui. Duma nilikuwa sijawahi kuona. Then tukapanda kwenye puta, inaitwa nini? Utalii wa puta. Pulizo ile.
Pulizo, eh?
Puto, puto.
Puto, Puto.
Ile balloon safari, Serengeti balloon safari kweli hii mara ya pili kutupa hiyo balloon safari ndio kitu muhimu nzuri sana kuona tu mandhari ya Tanzania. Baada ya Ruaha tukaenda Nyerere National Park. Kuna lodge pale inaitwa Kiba Point. Unajua kabisa uko peponi, Nomad Kiba Point. Walivyotengeneza Seburini, yani mpaka huna hamu hata kwenda kuona wanyama. Wewe umekaa tu kwenye miti pale unatulia. Pale nimependa sana. Alafu baada ya hapo ndio tukaelekea Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, na ile ndio nilifurahi sana kukutana na kiongozi wangu alikuwa archaeologist, na mimi ni mpenzi wa historia na mwanangu anasoma archaeolojia kabisa chuo kikuu Uingereza. Kwa basi ingawa tulibanwa na muda, mimi nilitaka kukaa kusikiliza tu historia. Yani mimi nilipapenda sana. Alikuwa anaitwa nani huyu watawa? Messi watawa. Hata pale tulivyokuwa Mpanga Kipengere, niliridhishwa sana na mkuu wa mkoa. Maanake mara nyingine unakuta kwamba mtu anakuja tu kwa sababu basi ni lazima aje aongee, lakini huyu alikuwa anaitwa Mtaka, mzee Mtaka alikuwa na moyo sana mpaka tulichoka sana kumsikiliza alivyokuwa anaongea, lakini yeye mpaka baada ya kuongea anaanza kucheza, tunapiga ngoma, na ile ngoma ya Mpanga Kipengere ilitusaidia sana kwa sababu ngoma wa Kihehe, kamwene kamwene, basi tukaingia pale tukafanya ule dua dua kumwomba nani, Msuva Mnyalu mwenzangu Msuva afunge bao, na akafanya nini? Kafunga. Shukuru sana wale wapiga ngoma wapanga Kipengere. Ehe. Kwa vyote, yani kuna watu nimekutana nao, nimeridhishwa sana sana vile vile na timu yangu niliopewa. Yani timu yangu walikuwa wataalam, yani TTB sasa hivi imekuwa bonge la taasisi, ni taasisi eh?
Yeah, taasisi.
Bonge la taasisi. Hongera sana TTB. Maanake nimepewa yani watu wa tabia tofauti tofauti, kuna wachangamfu, kuna wakaksi, kuna wataalam nini. Yani ukuta hata dereva mwenyewe, unajua wale wa dereva ambao hawana mchezo, wamekaa tu wavumilivu lakini hawana mchezo. Twende bwana, twende. Sasa safari ndefu sana. Kwa vyote basi nashukuruni sana. Nashukuru pia team, yani iliniruhusu nitengeneze clips zangu. Kwa mfano kama mlivyoona jana nilikuwa Ilula, nilikuwa nauza nyanya. Zile clips zimenisaidia sana kutrend mimi mwenyewe, na nikitrend mimi inasaidia basi hivi content nyingine za utalii watu waangalie, unaona. Nashukuru vile mara ya kwanza kuongea Kiingereza kwenye video. Maanake mimi nikitangaza nikifanya clips kwa Kiswahili lugha ninibeba, nikikosea watu sema basi anajitahidi na lugha. Kiingereza wala sina, watu hawanisamei kwa kosa lolote. Kwa nikajifunza, natumaini zile video ni nzuri. Uzuri YouTube channel yangu ni ya Kiingereza tu. Kwa nilianza kurusha clip ya Mpanga Kipengere pale, nyie mnavyotengeneza clip yoyote hata kama hazinihusu, nitumie tu mimi nirushe kwenye YouTube. Unaona?
ST Bongo, nyumbani kwanza.